Kwa upande wa wachezaji Mwenda, mko namna gani kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Simba, mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu ngao ya jamii?
Kwa kweli tumejipanga kutokana na
Sauti. Sauti.
mazoezi ya kocha na mistake tuliyofanya kwenye mechi iliyopita. I think haitajirudia kwa sababu tunataka kuwaaminisha mashabiki wetu kitu kimoja kwenye mpira kuwa kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda na kudraw. Lakini kwa mashindano haya lazima patikane mshindi. So kitu kikubwa hapa mbeleni, mechi ya kesho haitakuwa rahisi. Simba amejeruhiwa, sisi wenyewe tumejeruhiwa. Kwa hiyo kesho itakuwa battle. Yeah.
Wote wamejeruhiwa, Coastal Union pamoja na Simba, na mechi haitakuwa rahisi, ndivyo anavyosema Ramadhani Mwenda kutoka Coastal Union. Maswali kwa Ramadhani Mwenda?
Asante, mimi naitwa Mwetaenda wa Ifada TV. Mwenda, kikosi chako ambacho unachezea, kocha amesema kwamba 65% ni wageni na umeingia kwenye mechi ambayo umesema pia Simba nao wamejeruhiwa na wana wageni wengi. Afrika nzima inajua Simba ni timu kubwa na nyinyi pia sasa hivi ni kombe la shirikisho. Unawaambia nini wachezaji wapya ambao wako kwenye kikosi chako na wewe unaongoza? Mnaongea nini kuhusiana na game ya kesho dhidi ya Simba ambayo ni giant?
Of course kila mtu anajua Simba ni timu kubwa. Na kwenye timu yetu wachezaji wengi ni wapya, ikiwemo mimi pia ni mmoja wapo. Kitu kimoja ni lazima tulearn haraka kwa sababu ligi ya huku ni tofauti na sehemu tulizotoka. So kitu kikubwa ni watu wamelearn kwenye mechi iliyopita. Hii mechi inayofuata lazima tuonyeshe kwamba tume step up. Hivyo tu.
Swali moja la mwisho kwa Ramadhani Mwenda. Swali moja la mwisho kwa Ramadhani Mwenda kama lipo. Asante, naona wameridhika na maelezo ambayo umeyatoa. Kila la kheri Mwenda, kila la kheri kocha David Ouma.
Asante sana ndugu yangu.
Asante. Naam, hao ni Coastal Union kuelekea mchezo wa hapo kesho, wakizungumza kuhusiana na namna ambavyo wataingia kwenye mchezo wenyewe.